Watu wawili ambao majina yao hayajafahamika ambao walikuwa walinzi wanaolinda katika soko la kijiji cha Busanda kilichopo kata ya Busanda wilaya Geita wamekutwa wameuawa na kwa kukatwa vichwa na watu wasiojulikana na miili yao kutelekezwa ndani ya maeneo ya soko hilo. Wakizungumza na Wasafi Media katika eneo la tukio, wakazi wa eneo hilo akiwemo Edward Kadama na Devota Lugola wameeleza kushangazwa na kusikitishwa na tukio hilo la kuchinjwa kwa walinzi hao, kwani haijawahi kutokea kijijini hapo.
Hizi taarifa nimezipata mnamo majira ya saa 2 baada ya kukata mvua. Nilikuwa ninajiandaa kwenda shambani. Akapita jirani mmoja akaniambia kwamba wewe twende kwenye mwano. Nikasema mwano wapi? Kwamba pale senta bana kuna wale walinzi wamechinjwa. Walinzi wamechinjwa yeye. Kwanza nikapatwa na taharuki kwanza. Baadaye nikaacha jembe, nikaingia ndani nikabadilisha nguo. Tumekuja kweli hadi kufika pale mtoni tukakuta kwanza watu. Tukakuta watu tukaanza kuuliza kwamba jamani tukio liko wapi? Liko senta. Kweli nimefika mpaka senta hapa kwenye hoteli ya Mariamu, tukakuta kweli yule mlinzi amechinjwa, ambalo ni jambo la kusikitisha kwa Busanda yetu hii. Baada ya hapo tukaambiwa kwamba mmoja yuko sokoni kule kwenye mauchanja wanamuuziaga nini nyanya. Kweli tuliteremsha hadi pale tukafika tukamkuta kweli amepigwa kalazwa, alafu akalazwa kifudifudi. Kwa kweli mwandishi wa habari, kwa taarifa hizi kwa kweli kwa sisi Busanda ni tukio la kwanza ambalo ndio tumeliona leo wakazi wa Busanda. Tulikuwa tunasikia tu kwenye vyombo vya habari kwamba sehemu fulani bana kuna watu wamechinjwa, walinzi wamechinjwa, lakini leo ni jambo ambalo linasikitisha kwa wakazi wa Busanda, ambalo kwa hususan kwa kila mmoja mkazi wa Busanda limemgusa kwa namna mbalimbali, kwa sababu tukio hili ni tukio ambalo kwa binafsi linauma sana, ambapo tumezoea kuona wanyama ndio wanaochinjwa. Leo hii mwandishi wa habari tunaona watu ndio wanaochinjwa kama wanyama.
Nikawa nimeanza kusikia mwano, nikaanza kuuliza, kasema huu mwano ni wa nini? Kaanza kuzunguka zunguka majirani, nikakuta majirani wengine kumbe wao walishafika tayari kwenye tukio. Wakaanza kuniambia, "Mwano huo hauna taarifa?" Nikasema hapana, sina taarifa, mimi nasikia tu mwano. Kasema mwano huo huko sentani kuna walinzi wale wawili wamechinjwa kama mbuzi. Kasema wamechinjwa wakafa kabisa? Kasema wamechinjwa wakafa. Kasema hili tukio nalo limejitokezaje, limetokeaje humu kijijini tena ndio tunakuwa tena mambo ya hivyo kijijini kinataka kuendelea tena ndio wanaleta dhuruba za namna hiyo. Kasema kwa kweli hasa kama ndio limejitokeza la namna hiyo, kwa kweli si nzuri. Basi nikawa nimechukua maji nikanawa, nikaona mimi ngoja nije nijiridhishe kwa hilo tukio lililojitokeza. Na kweli nilipokuja hata kwenye baraza ofisini sikuingia, na baraza pia tumelifunga, halikuwepo tena mpaka sasa hivi kwa sababu ya tukio hili. Nikawa nimekuja moja kwa moja kuja kujidhihirishia mimi mwenyewe kwenye hili tukio. Baada ya kuwa nimekuja, nikawa nimekuja pale waliponiambia kwenye hoteli ya Mariamu, wakaniambia kwamba mwingine wamchinjie kwenye hoteli ya Mariamu. Basi nilipokuja yule mlinzi aliyeuawa mule kwenye hoteli sikuweza kumfunua, maana alikuwa ameshafunikwa tayari na kapeti. Sikumwangalia, nikaona tu magambuti ndio niliyoangalia, ameshauawa marehemu, yumo humo, damu zimetiririka mpaka nje. Mwingine nikaambiwa kwamba yuko kwenye soko kule kwenye mauchanja. Nikawa nimeenda na yeye pia kujiridhisha. Kabla sijaenda kule, nilipita kwenye kibanda mule cha Mgaiwa, walipoenda kubomoa kufuli na kuchukua vitu vidogo vidogo mule kwenye kile kibanda, lakini nilikuta yule kijana wa mule, yule mwenye kibanda analalamika kwamba wametoa milioni 3, sijui jinsi alivyokuwa akiongea yeye yule mwenye kibanda. Baada ya kutoka pale nikamsalimia, nikaondoka kwenda kule kwa yule aliyeuawa yule mwingine kwenye uchanja. Kaenda naye nikakuta wamemfunika kapeti. Nikazunguka nikaangalia huku kwenye kichwa chake alichokuwa ameweka kichwa. Nikamwangalia amelaza kichwa kwenye damu. Basi mimi machozi yakaanza kutoka, nikaanza kulia hapo hapo.
Akithibitisha kuuawa kwa walinzi hao wawili walikuwa wanalinda soko hilo la kijiji hicho cha Busanda, mkuu wa wilaya ya Geita Cornel Magembe amesema uchunguzi wa awali unaonesha wauaji walitumia vitu vizito vya ncha kali kuwazuru walinzi hao, huku akiwaomba wananchi kuwa watulivu kwenye kipindi hichi ambacho serikali inaendelea kuwasaka watu watuhumiwa wote waliohusika na mauaji ya walinzi hao.
Juzi, usiku wa juzi kuamkia jana, kulitokea mauaji katika kijiji cha Busanda na kata ya Busanda ambapo walinzi wawili waliuawa.
Lakini baada ya kupata taarifa, kamati ya ulinzi na usalama kwa haraka tulituma jeshi la polisi kwenda kufuatilia na kuona nini kilichoendelea. Na kweli jeshi la polisi walipofika kule walikuta kwamba walinzi wawili walikuwa wameuawa, lakini wameuawa katika position tofauti tofauti. Mwingine aliuawa kwenye jengo moja, lakini mwingine alikuwa amekaa upande mwingine, kwa maana ya kwenye soko, alikuwa amekaa kwenye meza za sokoni, na wote wawili wakauawa. Lakini inavyoonekana vilitumika vifaa vizito vyenye ncha kali ambavyo viliwapiga, mwingine eneo la uso, mwingine eneo la kisogo, na wote wawili walifariki usiku. Na taarifa zinasemekana kwamba asubuhi ndio waliwakuta watu baada ya kuwa kumepambazuka, ndio waliona miili ile na kutoa taarifa kwetu. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo basi taratibu za kawaida za kipolisi ziliendelea, na mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama tulilazimika kwenda kule jana jioni kwenda kuongea na wananchi. Lakini tulipofika pale tumepata fursa ya mkutano mzuri mkubwa ambapo wananchi walizungumza, tukauliza kulikoni. Lakini kinachosemekana, wengi walitaja kwamba kuna mtu mmoja ambaye ni mkazi wa hapo hapo ambaye nyumba yake iko katikati ya soko ambayo imeshikana na soko lenyewe, ambaye mara zote wamemuona kama sio mtu mzuri, na alikuwa amefanya ugomvi na wale walinzi mchana wake na kuhakikishia kwamba mtaona. Sasa hayo ndio wakawa wanasema kwamba hisia zao ni yule mtu, kwa sababu hata walipokwenda polisi baada ya tukio lile, yule mtu inasemekana amekimbia na polisi wako wanaendelea kumsaka na kumtafuta hadi wampate.
Kutoka hapa mkoani Geita, mimi naitwa Edison Mtanga na hii ni Wasafi Media.